Madam, mambo vipi?
Poa.
Aisee, hongera sana kuwa miongoni mwa Watanzania wachache ambao wamegraduate kwenye siku ya leo.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Yamkini Watanzania ambao wanakutazama wanatamani kufahamu unaitwa nani na umetunukiwa ni degree, ni masters au ni PhD na kwenye faculty gani ambao ulikuwa unapambania hapa katikati?
Okay. Kwa jina naitwa Eleonora Adam Mbare, nimetunikiwa Masters of Science in Microbiology. Yeah.
Hiyo microbiology ni nini kwanza kabla tujaenda mbele zaidi?
Okay, microbiology tunasema is the study of microorganism.
Okay.
Kusema micro ni vitu vidogo like bacteria, fungus and viruses.
Oh, I say hongera sana, unajua sio rahisi eh. Hebu tuifahamu safari yako ilikuwaje hapa katikati mpaka
Safari yangu ilikuwa nzuri. Nikisema nzuri inamaanisha ups and downs zilikuwepo.
Oh.
Sasa kwenye haya masomo ya sayansi akili peke yake haihitajiki, lakini pia hata pesa kununua, sijui, I don't know, vifaa vya maabara, kuna muda mwingine inabidi ujigharamikie. Yeah, chakula.
Kidogo nukie vizuri.
Yes.
Uonekane kama mtu, sio?
Yeah.
Na ukizungumzia kwenye swala hili la ups and down na ukaweza namna gani kuzipambania ndoto zako zikawa, na tunataka tufahamu pia kwa undani kidogo hii kozi ambayo umechukua. Je, ulianza degree ya kwanza ulikuwa unasomea hiki hiki au ulikuja kubadilisha wakati unachukua masters?
No, nilibadilisha.
Oh.
Na undergraduate nimesoma education, chemistry and biology.
Hebu tufahamu sasa ambayo ulianza nayo kwanza. Oh, wow.
Mwalimu pure.
Okay.
Nimesoma chemistry and biology, lakini nikapenda biology zaidi, nikafocus zaidi kwenye microbiology.
Nini ambacho kilitokea hapa katikati mpaka ukachange upepo baada ya kwenda Marekani ukaamua kwenda Australia?
Of course, story yangu of course ni kuna lecturer mmoja.
Okay.
Yeah, alikuwa anafundisha microbiology. Alikuwa anafundisha vizuri, yani akifundisha like unaelewa, kama uelewa ulikuwa na matatizo.
Okay. Okay.
Yeah, kwa aliniinspire sana nikapenda microbiology. Here we are.
Okay. Na ukiangalia kwa sasa unatoka nje sasa ya chuo eh? Ukiangalia nje hivyo unaona kuna mpenyo hivi wa kufanya vitu kwenye kitu ambacho umeingia kukifanyia kazi.
Ukishasoma sayansi, yani the window is very wide.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unaweza ukajiajiri.
Oh, yeah, unaweza ukajiajiri, lakini pia soko la microbiology ni kubwa.
Yo.
Sasa kwenye viwanda vya chakula, lakini pia kwenye nini zinaitwa maabara hospitalini, maabara huko kwenye mashule, yeah.
Okay.
Huko kote ziko applicable.
Okay.
Yes.
Na yote katika yote tunasema kwamba haya yanasaidia kuongeza thamani, na wewe ni binti. Na kitu gani unataka kuambia mabinti ambao yamkini wanakutazama wanasema, kusoma masters afu binti, hivi kweli, yes, unajua tena sasa umri unaenda nini kama hivyo. Unaweza kumwambia Mtanzania?
Kama binti wenzangu, kitu cha kwanza ni kusali, kumtegemea Mungu, hicho cha kwanza, lakini cha pili ni kuthubutu.
Yeah.
Mimi sikutegemea kama nitakuja kusoma masters.
Okay.
Yani it just happened. Kwa uthubutu. Scholarships zipo, applyini. Lakini pia kitu kingine hard working.
Okay.
Kufanya kazi kwa bidii. Kienda wapi, I don't know. Kufanya kazi.
Okay, safi.
Yes.
Na ukizungumzia kwenye swala hili la masters na postgraduate, ukija mtaani huko wanasema kwamba ni bonus na mboga tu. Maneno kwako unayachukuliaje kama msomi ambao umepambana na umetunukiwa masters afu kuna mtu yuko mtaani anakuambia hiyo ni mboga tu na bonus?
Mboga mboga? Una utani wewe. Actually masters inahitaji a lot of hard working, lakini pia kuwa committed.
Yeah. Yeah.
Tumetoka undergraduate, nilikuwa sijui kuandika research, nilikuwa sijui kuhusu kuandika sijui kitabu changu, nilikuwa sijui kabisa, lakini tumejifunza hard working, kusali pia, kumtegemea Mungu.
Okay. Okay. Yeah, nimesikia kwamba umeandika kitabu eh? Kitabu gani hebu tufahamu au kinahusiana na nini hicho kitabu eh?
Okay, sikufafanua mwanzoni, lakini nimesoma Masters ya microbiology by thesis.
Okay. Okay.
Maanake mimi sijasoma coursework.
Oh.
Ni yani miaka yote miwili nimefanya research.
Okay.
Yeah, a big research. So research, yeah.
Kwa ndio maana umesema sio mboga mboga, sio?
Ndio maana sio mboga mboga, yani nakazia sio mboga mboga.
Wala sio bonus. Umetisha kinoma noma bana. Hii ni Student Connect, tulikuwa tunamsikiliza dada yetu ambaye leo ametunukiwa masters yake kwenye mambo ya microbiology.
Biology.
Bana, hii ni Student Connect, tukutane next time. Tunashukuru sana madam. Kitaki na kuita kwa spidi. Karibu sana.
Yeah, sure. Asante.